Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwa mwanadada Hamisa baada ya kuposti picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli akiwa huko Dubai, alafu anakuja na kusema kwamba nataka nimpende mtoto wa mtu mpaka watalii waje kwangu. Mpaka watalii waje kwangu kuona true love. Nataka nimpende mtoto wa mtu mpaka watalii waje kwangu kuona true love. Hashtag Dubai, hashtag December. Baada ya kuwa amesema hivyo, huku akiwa anasikiliza ngoma ya Yami, Yami akaja hapa akacomment kwa kuweka emoji ya love love na ua rose, kwa sababu kwamba such a beautiful voice, kwa sababu kwamba hii nyimbo ni tamu, yani huwa naisikiliza kila saa. Yakasema kwamba siwezi kuishi bila wewe Hamisa, nakupenda. Yakasema pia kwamba body language, kwa sababu kwamba sasa hivi tunakupa Pacome mwaya. Yakasema kwamba mimi nitakuja. Huyu akasema kwamba utaweza, kwa sababu kwamba kufanya utalii naweza. Na yeye ni mmojawapo kati ya mbuga inayovutia watalii. Kwa sababu kwamba your face should be printed on dollars. Yakasema kwamba message sent and delivered. Kwa sababu kwamba Aziz Ki leo anafunga. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nimewaza hivyo hivyo leo. Kwa sababu kwamba jamani afunge kweli, kwa sababu kwamba amekuachia Aziz Ki. Yakasema kwamba afunge kula ama kwa sababu kwamba my heart beat. Aziz Ki yeye vipi? Kwa sababu kwamba si umeona amepotea, kwamba si umeona amepotea, upendo tu. Kwa sababu kwamba kama ukisha haya bwana, hapa ni matangazo haya. Kwa sababu kwamba mrembo wetu kivutio cha taifa, yakasema kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba we naye ushammaliza Stephane Aziz Ki, au unafikiria nani atakuja kwako tena bwana? Huyu akasema pia kwamba oh my baby, I love you so much. May God protect you and bless you so much. Usipotee tena, tunahuzunika sisi fans wako, tunakupenda sana na tunapenda tunapoona picha zako. Kwa sababu kwamba mpenda Hamisa, kwa sababu kwamba sawa, ila isiwe mwanamichezo. Kwamba penda mtu yoyote sawa, lakini siwe mwanamichezo. Kwa sababu kwamba sweetheart, kwa sababu kwamba liked by Aziz Ki, kwa sababu kwamba hauzeki, kwa hiki emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba niko hapa kuki wako. Yakasema pia kwamba caption for me. Yakasema kwamba basi hizi nyimbo, kwamba basi hizi nyimbo yupo in love again. Yakasema kwamba wewe tena. Kwa sababu kwamba woi, kwa sababu kwamba umekuwa na kamwili kadogo. Kwa sababu kwamba wao Hamisa wangu mzuri kweli kweli, mshangazi kama mshangazi. Yakasema kwamba tutakuja kukuangalia wewe kama kivutio cha taifa, na hayo mengine tutajifunza tu. Yakaja akasema pia kwamba stunning, kwa sababu kwamba da na ndoto bahati hii, kwa sababu kwamba penda yeye mpaka tushangae, kwa sababu kwamba mtego huo jamani. Yakasema kwamba umeweza Hamisa, kwa sababu kwamba kukuona tu mimi napenda Aziz Ki au kwa sababu kwamba weekend hii sasa njoni kwangu niwafurahishe. Yakasema pia kwamba anasemaje, unataka kulinda mpenzi wako au mfanyakazi au mwanao, njoo tukusaidie. Akasema kwamba kiboko yao bi mzuri mrembo nakupenda. Mimi naomba gauni yako tu mami. Akasema pia kwamba Hamisa wangu, nyie huyu dada ni mrembo, fanya hivyo mama. Kwa sababu kwamba ewa that is Hamisa, Hamisa wetu fanya hivyo. Kwa sababu kwamba gauni zuri sana jamani, mpaka nimelitamani, au umependeza sana mama. Kwa sababu kwamba usije ukawa na umbo la Kichaga, lazima utaimba. Ni kuku gani walai. Kwa sababu kwamba liendane na shape lakini. Yakasema pia kwamba ana damu tu ya nguo huyo mdada, so usije ukajichanganya, ukazani hata wewe litakupendeza kama lilivyompendeza yeye. Kwa sababu kwamba beautiful, nipo hapa madam, mimi ni handsome. Kwa sababu kwamba dada, hilo gauni ukilivua naliomba unigeie please, my humble request. Kwa sababu kwamba mpumzisha Aziz Ki please. Kwa sababu kwamba mpende kakaangu ili uwe wifi. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba na je, tutegemee anko mwingine? Yakasema kwamba si Aziz Ki wetu tu, wananchi hatutakusamehe. Kwa sababu kwamba halafu nakuta mtu anamlaumu Ki. Yakasema kwamba kumeanza kuchangamka Disemba hii jamani. Kwa sababu kwamba liked by Aziz Ki. Kwa sababu kwamba yani napata hasira nikiona like yake.
Kwa sababu kwamba hasira za nini tena? Kwa sababu kwamba anashindwa kucheza mpira na like picha za Hamisa. Kwa sababu kwamba yupo konde, sema tu nyash. Kwa sababu kwamba mwache kijana wa watu jamani, ajitafutie maisha, wewe unaenda kumdangia, inauma sana ise. Kuna muda natamani ningelikuwa Aziz Ki, ningeachana na mpira kabisa, nikawa nafunga tu hapa. Leo Aziz Ki anafunga, wanaokubeza wafunge midomo. Yakasema kwamba niko hapa Queen, kwa sababu kwamba itakuwa ana pesa za kutosha, mpe kukumanga. Huyu akasema pia kwamba jamani Mobeto kaiba caption yangu. Kwa sababu kwamba hera hazina mwisho da Hamisa, tuoneshe tu huyo shem tule pilao. Yakasema pia kwamba kuna mtu amepotea huko. Yakasema kwamba umenichekesha sana walai, nimecheka hii caption yako. Kwa sababu kwamba hata mimi nimpe kuku kwamba au mi nimpe kukukimbiza. Yakasema pia kwamba ukute ni mimi jamani ambaye nimependwa na Hamisa. Kwa sababu kwamba umejiandikia, umeniandikia mbona mimi 2025 nataka ndo nifanye hivyo. So huyu hapa anasema mwaka 2025 na yeye anataka aweke mtoto wa mtu ndani mpaka watalii waje waone. Waje waone watu, waje waone jinsi ambavyo ilivyo true love. Yakasema pia kwamba wanawake wakipata penzi jipya hawezagi kuficha. Watafanya kila mbinu ili watu wajue. Ila hongera sana, likawe lenye heri na wewe Hamisa Mobeto. So watu wanahisi kwamba Hamisa labda tayari ameshaingia in love, ameshaingia kwenye mahusiano na mtu. Ndio maana anajiongelesha ongelesha hapo. Kwa sababu kwamba niko hapa jamani, kwa sababu kwamba kukuteka. Huyu akasema pia kwamba mpende tu Mamito. Kwa sababu kwamba liked by Aziz Ki, kitovu cha uzembe tumeiona. Kwa sababu kwamba tena yeye ndo wa kwanza kulike. Kwa sababu kwamba du labda Ramadhan.
Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.